Na kimsingi tulikuwa na msimu ambao haukufika matarajio yetu, lakini tumepiga hatua na tumelinotice hilo, tutaanzia hapo kwenda mbele. Tulikuwa na mipango tangu mwanzo ya kufanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo tunashiriki, tuchukue mataji kwa yale mashindano ya ndani na kwa mashindano ya kimataifa, at least tufike mbalimbali kidogo kama hatua ya makundi. Hatujafikia hata moja kwenye hayo yote, lakini tumepiga hatua kidogo kwenye ligi kwa kulinganisha na msimu uliopita, kwa maana kwamba msimu huu tumepata alama 10 zaidi ya msimu uliopita. Maana yake tumepiga hatua, hilo ni jambo zuri kwetu. Lakini kwenye Azam Sports tumefika fainali, msimu uliopita tuliishia nusu fainali, ni jambo zuri kwetu. Kwa hiyo sasa tunataka kujenga kuanzia hapo kwenda mbele zaidi, kwa maana kwamba tusiishie tena fainali msimu uliopita, twende mpaka kuchukua ubingwa. Tusiishie kupata alama 10 zaidi, tupate nyingi kuliko wapinzani wetu. Kwa hiyo hiyo ni mipango ambayo imeanza, na inaanza kwanza kwa kuchora ramani. Ramani imeshachorwa, alafu kutafuta askari wazuri watakaopita kwenye ile ramani kuelekea vitani. Na unapoona tukileta Feisal Salum Feitoto ni mmoja wa hao askari ambao tunawataka, lakini kuna wengine wawili wa kimataifa tutawatangaza hivi karibuni. Na kama kuna wengine wataongezeka tutaongeza kama itawezekana. Tuna kocha mpya na kocha atakuja na benchi lake la ufundi zima, maana yake tunaboresha eneo hilo. Lakini pia tunabakisha wachezaji muhimu tuliokuwa nao msimu huu. Kwa hiyo usajili mzuri kwenye timu yoyote ni kubakisha wachezaji wako muhimu, halafu kuongezea wengine. Ukiruhusu wale muhimu wakaondoka na kuleta wengine wapya, maana yake utakuwa unaanza upya kila wakati. Kwa hiyo hiyo tunaiepuka, na hilo ni funzo tumelipata. Msimu uliopita tuliingiza wachezaji wapya wengi sana, msimu wa nyuma yake tena. Lakini funzo lingine kubwa tulilopata ni kuacha benchi la ufundi lifanye kazi. Msimu huu tumekuwa na makocha watatu wakuu katika nyakati tofauti. Tulianza na Abdihamid Moalin, Abdihamid Moalin akaondoka, akaja Dennis Lavagne, Lavagne akaondoka, akawepo Kali. Sasa hawa makocha watatu wote unachanganya wachezaji, wanakuwa ni kama mbwa anayesikiliza miruzi mingi, anashindwa afuate njia, amfuate upi. Lakini baya zaidi ni kwamba wakati tuna kocha Kali, japo alifanya vizuri sana, lakini Kali ni kocha ambaye alisoma nje ya Tanzania, alisoma Uingereza ukocha wake. Kozi za kule na kwa level ya Tanzania, sio tu Tanzania, Afrika nzima, kwa sababu CAF haina uelewano mzuri na UEFA. Kwa hiyo wanakomoana. UEFA hawatambui kocha yoyote anayesoma kozi za CAF kwamba anaweza akafundisha Ulaya. Kwa kujibu hilo, CAF nao hawatambui kozi zote za Ulaya, kasoro kozi moja tu, ile ya UEFA Pro ambayo ni kubwa kuliko zote duniani. Umeona sasa? Kwa hiyo hiyo ni kukomoana. Kwa hiyo Kali hakusoma ile UEFA Pro license, alisoma kozi ya chini ambayo CAF hawaitambui. Kwa hiyo akazuiliwa kukaa kwenye benchi la ufundi, na alipozuiliwa ndo hapo sisi tukayumba, tukapoteza nafasi, kwa sababu mpaka wakati ule tulikuwa tunalingana na Yanga ambayo alikuwa kinara. Tukishinda leo tunamshusha yeye, akishinda kesho anatushusha. Tulikuwa tunafukuzana, na hiyo ilikuwa Disemba. Lakini baada ya pale ndio tukavurugika kabisa. Kwa hiyo sasa hatutaki kurudia tena yale makosa. Tunataka tukae na benchi la ufundi ili wachezaji wamuelewe mwalimu anataka nini, mwalimu aelewe wachezaji wake wakoje, tuweze kufanya kitu kizuri. Kama sio msimu huu basi msimu ujao, pale kila mmoja atakapokuwa ameelewa vizuri sana zake.
Naam, pengine mara baada ya kumpata Feisal Salum Feitoto, kumtoa pale Jangwani Young Africans, mna mpango wowote wa kutoa wachezaji wengine kutoka katika vilabu hivyo vikubwa, yani Simba na Yanga, ambao mara kadhaa pia nao wamekuwa wakiwaumiza?
Ni bahati mbaya sana nyinyi waandishi wa habari hamfuatilii vizuri mkawapa taarifa zinazostahili watu wa kawaida mtaani. Kati ya wachezaji kutoka Yanga au Simba kwenda Azam na kutoka Azam kwenda Yanga au Simba, walioanza ni kutoka Yanga na Simba kwenda Azam, kabla hata Azam wachezaji wake hawajaanza kwenda Yanga na Simba. 2010 Mrisho Ngassa akiwa kipenzi cha Watanzania, sio kipenzi cha Yanga, cha Watanzania, alitoka Yanga kwenda Azam 2010. 2011 Jabiri Azizi Stima, mchezaji ambaye alifunga goli dhidi ya Brazil kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Brazil ambayo ilikuwa inakwenda kwenye kombe la dunia, Brazil ambayo ilikaa miezi 9 haijaruhusu hata goli moja, akaja akafunga yeye Jabiri Azizi, akaenda Azam FC.
Azam FC ikamchukua Ramadhani Chomba Lidondo kutoka Simba. Hawa ni vipenzi wa Simba, wakachukuliwa kwenda Azam FC. Hapo hakuna hata mchezaji mmoja kutoka Azam kwenda Simba au Yanga alikuwa tayari amefanya hivyo. Kwa hiyo tulianza tangu zamani huko na tulikuwa tukichukua wachezaji bora kutoka huko nyakati zote. Wakina Domayo, wakina Singano, wakina Kavumbagu, wakina nani, miaka yote sisi tunazoa tunaleta. Kwa hiyo sio swala la tumeanza msimu huu siri ya mwaka huu ni nini, hapana. Hii ni utamaduni wetu. Yawezekana kuna kipindi hatuchukui, labda hakuna mwenye ubora huo au tumeshindwa kumpata kutokana na terms zinazokuwa wakati huo na mazingira yanayokuwepo, kwa sababu sio kila mchezaji anapatikana, kuna wakati anakuwa hapatikani, kwa hiyo huwezi kumpata, lakini anapopatikana sisi tunachukua.
Ninachokimaanisha mara baada ya kumtoa Faisali Salum, sasa kuna mchezaji yoyote ambaye mnataka kumchukua kutoka katika vilabu hivyo? Ndicho ambacho nakimaanisha Bwana Zaka za Kazi.
Inategemea na nafasi na wakati. Nimesema hapa, nimesisitiza sana kupatikana. So kama atapatikana, sisi tunaweza tukachukua tu wakati wowote, kwa sababu inategemea na mapendekezo ya benchi letu la ufundi, mazingira ya mchezaji na vitu vingine vingi sana, sio tu kitu kimoja kwamba sisi tukitaka inakuwa. Hapana, ni swala mtambuka, inategemea na vingine vinakwendaje. Kwa hiyo mazingira yakiruhusu tunachukua.
Kwa hiyo mashabiki wenu wategemee nini sasa katika msimu ujao? Manake kila mwezi, manake kila mwaka mmekuwa mkitoa matumaini makubwa, manake kila mwaka mmekuwa mkitoa matumaini makubwa ya kuutaka ubingwa na kuupata, lakini mambo yamekuwa yakiwaendea tofauti. Msimu ujao mambo yatakuwaje, Bwana Thabiti Zakaria?
Ya, tunatarajia kuwa na timu nzuri msimu uliopita kujengea kwenye hii tulionayo sasa. Tunatarajia mafanikio makubwa kwa sababu tuna kocha mzuri, lakini tunatarajia pia uungwaji mkono kutoka kwao, kwa sababu haya yote yatawezekana wao wakiwa sambamba na sisi.